Ujenzi wa Masjidi Salamu jijini Dar es Salaam ulianza lini na ulikamilika mwaka gani?
Ulianza mwaka 1954 kumalizika 1957.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika tawi la Mwabuma, tupo na wanafunzi kutokea katika matawi mbalimbali. Nipo na mwanafunzi yupo mbele yenu, ningeomba ajitambulishe kisha nianze kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Mola Shafia, natokea katika tawi la Nyankolo.
Muna Shafi, nitakuuliza maswali katika dini yetu ya Kiislamu. Taja jina la msikiti wa pili wa Jumuiya Ahmadiyya nchini Tanzania.
Masjid Salam.
Ujenzi wa Masjidi Salamu jijini Dar es Salaam ulianza lini na ulikamilika mwaka gani?
Ulianza mwaka 1954 kumalizika 1957.
Ni nani aliyetoa jina la Masjidi Salamu uliojengwa Dar es Salaam?
Hazrat Khalifa Masihi wa pili alitoa jina lake.
Waahmadiyya wa sehemu gani ya Tanzania walipigwa na kuteswa sana mpaka walihamia kuishi porini wakiacha nyumba zao?
Waahmadiyya wa kitongoji cha Lindi walipigwa kuteswa sana, walilazimika kuishi porini na kuanzisha kijiji kipya. Hazrat Khalifa Masihi wa pili alikubali kuita Kadiani.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.